Episodi ya tatu inaanzia hapa. Tunamuona No Shang-sik akitoka kukutana na Gu Won, na mara ya mwisho katika episodi ya pili tulimuona No Shang-sik akipewa nafasi ya kuwa mfanyakazi halali wa King Hotel. Basi tunamuona binti mmoja akimsimamisha No Shang-sik na kujitambulisha, "Hello, naitwa Kim Soo Mi. Vipi, umetoka lini UK?" No Shang-sik akashangaa, "UK? Mbona sikufahamu?" Mara binti Kim Soo Mi akatoa business card na kumpa No Shang-sik bila kujua kumbe sio yeye. Binti Kim Soo Mi alitaka ajipendekeze kwa mtoto wa boss ambaye ndo Gu Won, lakini amjui sura. Sasa yeye anadhani No Shang-sik ndo Gu Won. Sasa tuje upande wa pili kwenye King Hotel, ila kwenye upande wa fitness tunaona kuna kijana akifanya mazoezi akipiga kelele hadi watu wanashangaa, alafu anajisifia eti kazi nzuri nimefanya. Mara tunamwona binti Cheon Sarang akiwa kwenye shughuli zake za kawaida, ghafla akasikia kama kuna mtu anapiga kelele. Kugeuka anakuta ni mwamba na vituko vyake, ati anafanya mazoezi akijifanya yeye anazo nguvu nyingi. Mara mmoja ya mabinti wanaofanya kazi hapo akaja na kumwambia mkuu, mbona unapiga kelele hivyo? Jamaa akasema, unaitwa Park Boyon? Eh? Alafu mbona unanioji hivyo? Umenipenda nini? Alafu unamwona yule ndo type yangu. Baadaye kidogo sasa tunamwona Park Boyon akileta barua kwa Cheon Sarang na kusema kuna mkaka kama tisheti ya Tiger ndo kanipa nikuletee. Basi tutoke huko, tunamwona Gu Won naye akija kufanya mazoezi. Sasa hapa kuna shida inaenda kutokea. Tunamwona Cheon Sarang akisoma ule ujumbe alioletewa na Park Boyon kuwa amepewa na kijana aliyevaa tisheti ya nembo ya Tiger. Binti Cheon Sarang akacheka kisha akatoka pale kwa hasira na kwenda kumtafuta mtu aliyevaa tisheti ya nembo ya Tiger. Wewe unahisi nini kitatokea? Kumbuka yule jamaa ashaondoka, halafu shida ni kwamba Gu Won kavaa tisheti kama ya yule kijana yenye nembo ya Tiger. Binti akamwona Gu Won sasa, binti yeye akajua ndo yule kijana, akaanza kumuongelesha, mheshimiwa. Binti akaona mbona kama anisikii au anafanya makusudi. Binti Cheon Sarang akaamua kumuongezea spidi bila ya kujua huyu ni mtoto wa boss na kumwangusha chini. Binti akamfata na kumwambia, kwa nini nakuita hutaki kunisikiliza na kwa nini umenitumia huu ujumbe? Sasa kaa mbali na mimi. Kisha binti akaondoka. Gu Won akasema, wewe binti, simama unisikii, simama. Hapo hapo anakuja mama yake wa kambo na kumuuliza, wewe mbona unawapigia kelele wateja wetu? Gu Won akasema, hata mimi ni mteja pia, na kwa nini hamna kauli nzuri kwa wateja na hiyo hoteli siyo yako? Kwa hiyo kuwa makini. Kisha akaondoka. Baadaye tunamwona Kim Soo Mi akimuuliza mama yake wa kambo na Gu Won, hello Miss Gu, nini kimekuleta hapa bila taarifa? Miss Gu akauliza, kwani siruhusiwi kuwa hapa? Kim Soo Mi akasema, hamna, hii ni hoteli yako, kwa hiyo muda wowote unaruhusiwa kuja. Mara Cheon Sarang akawa anapita, akaitwa na Miss Gu na kuulizwa, vipi kazi unaionaje? Cheon Sarang akasema, mara ya kwanza ilikuwa ngumu kwangu, ila kwa sasa nishazoea. Miss Gu akamuuliza tena, Cheon Sarang, unaweza kuongea Kiingereza? Binti akasema ndiyo naweza. Miss Gu akasema ongea tusikie. Binti akaongea pale Kiingereza kizuri tu hadi Kim Soo Mi akashangaa. Tena Miss Gu akamwambia Cheon Sarang, una tabasamu nzuri. Baada ya kusema hivyo Miss Gu akaondoka. Baadaye sasa tunamuona Cheon Sarang akiwa na Kim Soo Mi akimuuliza, wewe Kiingereza umejifunzia wapi? Binti akasema nimejifunzia China. Msimamizi akamuuliza, je, unaweza kuongea Kijapani? Binti akasema ndiyo. Basi ongea tusikie. Duh! Binti akaongea vizuri hadi wafanyakazi wengine wakapiga makofi. Kim Soo Mi akaanza kumwonea wivu Cheon Sarang. Basi tuje upande wa pili, tunamuona Guwon akiwa akashika saa akuwa kitu. Mara anakuja mamake wa kambo Miss Gu. Kumbuka hapa katikati kuna siri imejificha kati ya Guwon na Miss Gu. Kijana akauliza, unaingiaje kwenye chumba cha mgeni bila ruhusa? Kumbuka mimi nipo hapa kama mgeni, sio mtoto wako wala mtoto wa mwenyekiti. Miss Gu akasema, wewe bado ni mtoto na kuhusu King Hotel ni yangu, na usiende nyumbani, baki hapa hapa, usije kumletea baba yako shida. Guwon akasema, wa kuamua kwenda nyumbani ni mimi, sio wewe. Baada ya mazungumzo yale, tunamwona Guwon akitoka kwenye hoteli, pia tunamuona Cheon Sarang na yeye akitembea tembea. Alfu kumbuka binti Cheon Sarang mara ya mwisho alimzingua Guwon kwa kumfananisha baada ya kuona tisheti ya nembo ya Tiger.
Basi tunawaona wote kwa pamoja wakiangalia King Hotel ilivyokubwa na ya kupendeza, huku Cheon Sarang akitabasamu, na hapo kumbuka bado hawajaonana tena baada ya kuzinguana kule kwenye sehemu ya mazoezi. Baadaye tunawaona marafiki watatu wakiwa nyumbani wakisherekea binti Cheon Sarang kupata kazi. Hongera sana Cheon Sarang kwa kupata kazi. Mmoja ya mabinti akashauri, hivi mnaonaje tukaenda Gold Club na nina VIP card na gharama zote zitakuwa juu yangu. Miaka kadhaa ikapita, tunamwona moja ya mabinti wale watatu kaolewa. Siku zikaenda tena, mwaka 2022 Guwon naye kuhitimu masomo yake aliyokuwa akisoma huko nje ya nchi. Binti na Cheon Sarang alifanikiwa kuajiriwa moja kwa moja kwenye King Hotel baada ya kufanya kazi vizuri. Sasa tunakija mwaka wa sasa 2023, tunamwona Cheon Sarang akiwafundisha wafanyakazi wapya taratibu na sheria za King Hotel, na sasa hivi ashakuwa mzoefu. Mara ghafla anakuja Kim Sumi na kumuuliza, we Ms Cheon Sarang, umefanya nini? Binti akasema, mimi hamna sehemu niliyokosea. Kim Sumi akasema, mbona kuna wageni wamekuja wanakutafuta? Je, una uhakika hamna sehemu uliyokosea? Binti akasema ndio. Basi nenda, unaitwa huko nje. Tunamwona binti kaja hadi nje, kakutana na mama mmoja. Huyo mama akamuuliza Cheon Sarang, wewe ndo unaifanya makeup? Binti akajibu ndiyo, ni mimi. Mama huyo akauliza, je, ulikuwa unajua mimi ni nani? Binti akasema ndiyo, nilikuwa najua, pia wafanyakazi wa hapa tunakufahamu. Basi mama akaamuka na kumkumbatia Cheon Sarang na kusema, umenisaidia sana mjukuu wangu, tangu umenipiga makeup mwili wangu uko vizuri na leo nimeamka nikijisikia vizuri sana. Asante sana mjukuu wangu. Sasa tunamwona Guwon akiingia ndani ya King Hotel akiwa katoka UK baada ya kumaliza masomo yake huko nje ya nchi. Nyumbani sasa tunamwona familia ikipata chakula cha jioni. Guwon akaulizwa na baba yake, unajisikiaje baada ya kurudi tena Korea? Jamaa Guwon akasema, najisikia vizuri tu. Baba akasema, pia basi usije taka tena kwenda nje ya nchi tena kama masomo tayari ushamaliza na kazi utafanya hapa. Kikubwa ni kuchagua unataka ukafanyie kazi wapi. Guwon akasema, nitaenda kufanya kazi hotelini. Baba akamuuliza, sababu ni hipi? Kwa sababu napenda hotel. Basi sawa, hamna shida. Na hapo ndo tumemaliza episodi yetu ya tatu. Natumaini pia umeenjoy sana. Tukutane tena sehemu ya 4. Asanteni.